Nimekuja kukwambia neema inapita uchawi.
I'm here to tell you, the grace is above witchcraft.
Umesoma hujasoma, watakusalimia kwa heshima.
You are learned or not, they will greet you in honor.
Kuna saluti ambazo zinatoka.
They are not.
Huwa umesoma, huwa hujasoma, kuna saluti inakuja, kuna saluti inakuja penye uko hapo, kuna saluti.
You are learned, you are not learned. You are being saluted. They will salute you where you are. You will be saluted because of grace.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Yesu akawachanganya kidogo.
Then Jesus told his disciples, when they killed him, those who killed him, they thought he's in the grave.
Walipomuua, hao ambao walimuua wakadhani ako kaburini, kumbe ako Galilaya anahubiri.
Only to know he was in Galilee.
Walioniroga wakaniweka kwa chupa, sitasoma, wakifikiria niko kwa chupa, mimi ni manager mahali,
Those who bewitched him and put him somewhere else. He's still in bondage,
wakifikiria niko kwa chupa bado, ati sitazaa,
thinking he's still bound, that he will not give birth.
niko na mtoto na tena kuna bonus.
He's now having a son.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe.
Praise God.
Wananiweka kwa chupa ati tunafunga uzao.
They put you somewhere, thinking that they are about their
Leo ujumbe uwafikie, wamechelewa.
Today the message must
Leo ujumbe uwafikie ya kwamba wamechelewa.
Today they must hear this, that they are too late.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Huu ujumbe ni wako, sijihubiri mimi mwenyewe.
This is your message. This is your message.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndugu Kenneth, unapochukulia huu ujumbe leo, hautakuwa tu manager wa hoteli moja.
My brother Kenneth, when you take this message, you will not be just a casual manager.
Ndugu Jose, hautakuwa tu manager wa hoteli moja.
You will not just be a manager.
Unaona kazi ambayo Bishop huwa anafanya, kwa sababu yeye alitoka kwa uovu akajua neema inapita masomo.
You see the work that he does? Because he came from sin, he knew the grace is above education.
Popote anaenda inambeba, kila kona inambeba, popote anaenda inambeba.
Because the grace carries him. Because the grace carries him. Wherever he goes, the grace.
Kuanzia leo, wacha hiyo neema ikakubebe kwa kazi yako, kwa ndoa yako, wacha hiyo neema ikakubebe.
From today, let the grace carry you. From today, in your marriage, let the grace be. Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi wanajazwa
I'm always filled
ninaposimama nikihubiri, lakini nashindwa wewe.
whenever I start to preach. But I sometimes wonder you.
Kwanza mimi nashukuru,
More so me, I thank God.
mimi mtu akisimama mahali hapa
Anybody when he stands here,
na ahubiri ama afundishe,
then he preaches or teaches, then that thing that touches me.
na hiyo kitu iniguze, huwa natoka mahali hapa nikisema Roho ameninenea.
I go home when I say the Spirit of God has spoken.
Wewe utaendelea kushindwa ukilalamika,
You will continue being defeated when you will continue complaining.
ukisema Stella ananikwaza kila wakati kwa sababu ananijua,
You say, let's talk about it because she knows me.
kumbe ni Roho, si Stella.
It is the Holy Spirit of God.
Wewe utabaki tu ukilalamika, utaishi kulalamika.
You will remain there. You will live complaining.
Stella yeye anaendelea, ASHTON anaendelea, Reverend anaendelea, Musa anaendelea.
She's being elevated. They are being elevated. They are going higher. They are going higher.
Wewe uko hapo na roho yako mbaya ngumu, wewe unakaa hapo na watu wanaenda.
You are there. You are bad heart. You are seated there. People are going.
Unapolinganisha huu ujumbe